Wa baba.
Shoga, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, kwema.
Safi, upo?
Nipo, za siku.
Salama.
Niambie. Vipi, mbona hivyo?
Safi, niambie.
Nakusikiliza.
Shoga yangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani Raudhat, mimi nampenda sana Ngoso. Yaani nikimwona tu sina tena amani ya moyo wangu.
Mimi namuona kama Ngoso mwenye mambo mengi sana kichwani. Hivi unadhani atakuelewa?
Atanielewa tu.
Ukifika utamwambiaje?
Nampenda.
Unaanzaje kutoka hapa kumfuata mwanamume kumwambia vitu kama hivyo?
So shida zangu. Bye. Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, na wewe vipi?
Safi, za siku.
Safi tumboni.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Naam.
Nakupenda.
Wanipenda kivipi?
Nataka uwe mtu wangu.
Kwa sasa sipo tayari kuwa mtumwa wa mapenzi.
Una maana gani kusema hivyo?
Samahani sana. Sasa hivi siwezi kuwa na wewe.
Simanzi isokwisha na huzuni ya penzi langu, hata bila ya huruma waupata mwenye kuzijali shida zangu.
Kwa nini jana baba alinitokea akaniambia maneno kama yale? Baba kaja akaniambia kuhusu swala la urithi. Mbona sielewi, kwani kuna nini? Da. Haya mambo ya urithi yatokea wapi haya?
Kaka. Ah, vipi bwana?
Safi, mambo vipi?
Fresh tu.
Habari?
Alhamdulillah.
Eti habari.
Safi, naona kunkaa hapa kunyongeka roho, una nini?
Ah, hamna kitu mbona.
Mie nakujua. Tena nakujua, sasa tunatoka tumbo moja. Au wa Mwanza Kaila? Maana sije kuwa Mwanza Kaila.
Kaila ndo nani? Mbona simjui mimi?
Usakijifanya hunjui. Si ule mpenzi wo alikufuata jana kisimani pale wagazisha ng'ombe?
Yote umeyajua wapi wewe?
Mimi najua, kanambia shemeji Ori. Ehe.
Ah. Sawa, acha hayo. Sasa hivi ulikuwa enda wapi wewe?
Menda huku.
Basi naomba uende kwa sababu mimi sipo sawa.
Ah, lakini sasa nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto usimuache. Kama anaipata mie nafasi kama ile, kwa yule mtoto alivyo nzuri, basi mimi simuachi. Yule shemeji angekuwa geuka yule. Ah, mbona ngenchukua? Usijemuacha. Fanya uje nyumbani tuje tupange.
Walia. Eti naona walia tu, kama walilia kwa kuwachwa sehemu baba zetu, basi hena haja kulia sana. Hata mimi mwenyewe naumia, twatakiwa uvumilie, lakini we muda wote wakati wote we mtu wa kulia tu, na mimi naumia hivyo hivyo, lakini najikaza tu, jikaze tu kakaangu.
Sawa, lakini mimi nitaka niondoke nyumbani.
Sasa wewe ndo kaenda wapi?
Naenda kutafuta urithi wa baba.
Urithi? Wewe ujulia?
Siujulii.
Sasa utaupata wapi?
Sijui.
Basi twenzetu wote. Twenzetu wote basi.
Hapana. Wewe baki nyumbani uangalie mifugo.
Lakini utarudi. Basi sawa kama ni hivyo. Usilie. Jikaze. Jikaze. Hata mimi naumia vile vile. Lakini twajikaza kwa sababu tayari tushaitwa wanaume. Wewe jikaze.
Ila mimi naondoka mdogo wangu. Lakini kwa makini sana, kwa sababu sio kila mtu unaokaa naye ni mwema.
Basi hamna shida. Kwa hiyo enda pekee?
Ngoso.
Niambie Kaila.
Unaenda wapi huko?
Ninapokwenda wewe haina haja ya kupajua, kwa sababu hata ukipajua hakuna utakachonisaidia.
Basi naomba twende wote.
Hapana, sihitaji niende na mtu.
Huo msitu wa KK unakwenda unahitaji maandalizi. Visu, moto, chakula. Hiyo safari ni ndefu na inahitaji maandalizi. Alafu inafika hata siku 4 ndio utafika huo msitu.
Wewe umejua vipi kama naenda KK?
Nimejua siku tuliokuokota bondeni tukakupeleka nyumbani, ulibutaja huo msitu.
Kwa hiyo unapajua vizuri?
Ndio napajua.
Sasa na vipi kuhusu familia yako tukienda huko?
Familia yangu haina shida. Sababu mimi naishi na babu yangu, na babu yangu yenyewe kaondoka akaenda mjini kwa mama.
Basi sawa, twenzetu.
Sawa, twende nyumbani tukajiandae. Kula, kuoga, kesho tutajipanga kwa ajili ya safari.
Sawa.
Yeah. Mie si mwema kwenye penzi lako.
Kwa hiyo umo unaishi wewe na babu yako tu?
Ndio.
Mamako ndo uko mjini? Babako?
Babangu kafariki kitambo.
Lakini kila kitu kipo sawa kuhusu safari kesho. Vipi, hakuna simba huko?
Simba hamna, ila nyoka wapo.
Ionyesha msitu unaojua vizuri
sana tu.
Kaila, vipi?
Safi.
Tutachukua muda gani mpaka kufika huku?
Safari bado kubwa. Ndio mwanzo hatujadabuka.
Wewe huna njaa?
Mimi nina njaa halafu nishachoka.
Basi kwanza tule, manake mwenyewe tumbo linaniuma kwa njaa sasa.
Sawa, hapa jua kali, tuende pale tukale.
Kaila, wajua sasa hivi muda umeenda sana, na kwa kweli mimi nishachoka. Kwa hiyo nafikiria tutafute sehemu tupumzike, tutaendelea na asubuhi safari.
Sawa, hamna shida. Utafute sehemu ya kupumzika.
Basi twenzetu japo pale, kwa sababu ndio hivyo.
Yeah. Mie si mwema kwenye penzi lako, kila nalofanya kwako halina uzito, labda sijui mapenzi na ndo maana huniridhi. Masikini sina kitu, hujadata kwa mchizi, umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko, umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko.
Kaila, yaani hapa nawaza tu, sijui kitakuwa kuna urisi gani.
Kwani wewe wahisi ni kitu gani?
Kwa kweli mimi sijui hata ni nini, lakini acha tufike, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, Mungu atusaidie. Ila usijali, mambo yote yatakaa sawa kwa uwezo wa Mungu. Halafu Ngoso, kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nakupenda, mbona mimi nipo tayari kutoa maisha yangu na kusaidia wewe. Naende kwa ni mtu mwingine, wala nisiende kuja huku. Ila kwa nini hutaki kunielewa?
Kilio changu umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko, umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko. Apendwae hupewa faraja, akataliwae huoneshwa vioja. Apendwae hupewa faraja, akataliwa.
Odi huku.
Karibu nani?
Hujambo?
Jambo mzima.
Mimi mzima. Naona wangu.
Naona asubuhi asubuhi.
Yaani kwa kusema ukweli, mimi sina raha, usingizi sio upati.
Kwa nini?
Ngoso ante samie.
Unakutesa?
Ndiyo. Hivi nikuulize kitu. Yule mpenzi wake alakinitaka alifanikiwa kumpata?
Kaila. Na kama wiki moja hivi sijamuona.
Sasa sikiliza, kwa wakujua?
Napajua ndio.
Sasa kama wakujua, twende tukamuulizie, tuweza pata chochote kitu.
Haya. Subiri kidogo niende msalani, nikitoka takwenda.
Basi haya.
Haya.
Lakini jikaze.
Haya.
Haya.
La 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 la, urithi wa baba, urithi wa baba, maisha yamenizonga mie, uondo urithi wa baba, uondo urithi wa baba, nifanye nini mimi?
Baba.
Mwanangu, unakuona katika mawazo. Mwanangu, ninachokwambia usikate tamaa. Maisha hutakiwi ukate tamaa, unatakiwa upambane. Unapopambana mwanangu, ndo utafanikiwa.
Ndio baba, manake nahisi kama umenipa mtihani hivi. Baba, mimi nitaweza vipi kuutafuta urithi mpaka niupate katika msitu mkubwa kama ule?
Hapana, Mwanangu, huo sio mtihani. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa upambane kweli kweli. Mwanangu, hebu angalia. Unaona hayo mawe yalivyo? Nadhani umeona.
Ndio baba. Ndio baba.
Umeona vizuri?
Ndio baba.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Angalia vizuri.
Ndio, nimeona baba.
Umeona?
Ndio.
Mwanangu, sasa unatakiwa uende msituni, uende katikati ya ule msitu. Yale mawe matatu umeona vizuri yale, unatakiwa uchimbe. Ukishachimba chini ndio kwenye urithi wenu.
Nimekuelewa baba. Na nakuahidi nitafanya hivyo unavyotaka.
Nadhani umenielewa. Kwa hiyo kila la heri.
Huo ndo urithi wa baba, nifanye nini mimi ili niupate? Vikwazo, matatizo, mbona yamekuwa mengi. Ooh, la, la, la. Hey. Ooh, la, la, la. Urithi wa baba, urithi wa baba, maisha yamenizonga mimi.
Habari za asubuhi.
Mi nafikiria sasa hivi ni muda wa kujiandaa na kuondoka.
Huo ndo urithi wa baba, nifanye nini mimi ili niupate? Vikwazo, matatizo, mbona yamekuwa mengi. Ooh, la, la, la. Ooh, la, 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 la.
Huu ndo msitu wa KK na lazima tuwe makini kwa sababu huu msitu unawauzauza hatari.
Kwa hiyo hapa ndo mwanzo wa msitu. Na
Hatujaingia ndani.
kwa hiyo hapo mpaka katikati ya msitu tunaweza tukachukua muda gani?
Siku 2 au 3. Mungu atusaidie, lakini safari ndo mwanzo bado.
Basi sawa, tuanze.
Hapa
Ndio hapa.
jamaa tuseme washahama.
Sijui mimi ndo sielewi.
Ah! Mzee,
Naam.
samahani, njoo kidogo.
Bila samahani.
Hebu twakuomba kidogo mara moja. Vipi hali?
Ah, salamu alhamdulillah. Vipi hali?
Asalamu alaikum.
Asa.
Alaikum salam. Vipi hali?
Aya. Sasa we mwenyeji hapa
Naam. Ndio mwenyeji.
na Kaila na Kahumu
Kaila anakaa humu.
wamehama au?
Ah, siwezi kujua kama amehama, lakini jana asubuhi alikuwepo na kijana mmoja hapa, wakazungumza wakaelekea hivi.
Kijana?
Ndio.
Kijana gani wewe humfahamu?
Ngoso.
Ngoso?
Eh. Kwani kuna shida?
Ah, hakuna shida mzee. Asante sana. Bah! Mara ya mwisho tuliagana kama enda tafuta urisi, lakini leo nashangaa huyu mwanamke kanaondoka naye, au ilikuwa na mambo yake enda fanya.
Kwani kuna nini?
Ah, hakuna kitu. Twenzetu.
Nayo poa.
Vipi, naona umeganda, kuna shida au?
Shida ipo.
Kuna shida gani?
Nataka niende msalani mara moja.
Oh. Sawa. Subiri nikutilie maji humo. Izuie chupa manake maji humo yameisha. Nafikiri atatosha
Msubiri basi naenda msalani kidogo.
hapo. Mbona huyu harudi? Wanawake nao wana mashaka sana. Muda wote huu baada ya kwenda kujisaidia mara moja tukaendelea na safari. Kaila! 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 Kaila!
Urithi wa baba, huo ndo urithi wa baba. Nifanye nini mimi ili niupate? Vikwazo, matatizo, mbona yamekuwa mengi. Ooh, la, la, la.
Sasa Rei,
Naam.
hapa sijui hata pana nini, lakini mbona kakaangu Ngoso hana mashaka?
Unaweza ukasema hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Lakini hapa sio bure, kuna kitu kinaendelea. Je, wewe unahisi tufanye nini?
Hapa mecha kufanya sinacho, maana ninachoka kiakili, mwili mpaka mawazo mimi ninachoka. Kwa hiyo sasa wewe utabidi urudi nyumbani na mimi nielekee nyumbani nikapumzisha akili kwanza.
Haya, sawa.
Basi kama ni hivyo sawa, mimi acha nende kwanza.
Haya, sawa. Kitakachotokea chochote tutajulishana.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Haya.
Haya.
Kwa kweli nimechoka sana na nishantafuta sana Kaila simuoni. Nifanye nini? Nende wapi? Ah, yeye ndo alikuwa anakujua ulipo huo urithi. Sasa mimi nitafanya nini? Mbona ushakuwa mtihani huu? Ah.
Nilikuwepo nyumbani nimetulia. Eti ni mapenzi. Yaani wewe mtu wenyewe nilokuja naye hata hanipendi. Mimi mwenyewe ninahatarisha maisha yangu. Palipo na njaa na kiu. Mpaka sasa hivi namtafuta simuoni.
Usakajifanya hunjui. Si ule mpenzi huo alikufuata jana kisimani pale wagazisha ng'ombe?
Yote umeyajua wapi wewe?
Mimi najua kanambeleshe Migiori. Hapana. Kama anaipata mimi nafasi kama ile, kwa yule mtoto alivyo mzuri, basi mimi simuachi. Yule shemeji ungekuwa geuka yule. Mbona ngenchukua? Usije muacha. Fanya uje nyumbani tuje tupange. Basi twenzetu wote. Twenzetu wote basi.
Hapana. Wewe baki nyumbani uangalie mifugo.
Hapana. Hapa lazima niende kwa shangazi. Ndiye atakayeniambia kama urithi upo au haupo.
Nawaza mimi nawaza, nawaza mimi nawaza, natembea peke yangu. Usiku umefika na hangaika, namkumbuka wapi nitampata? Mbona alinipenda sana, ndio nikamkana. Uko wapi leo? Rudi basi Kaila.
Arudi basi Kaila, arudi basi Kaila.
Natamani uje hata mara moja tu ili nikwambie jinsi gani ninavyokupenda. Najua unanipenda sana na umetoa maisha yako kwa ajili yangu. Saizi ndo nauona umuhimu wako. Naomba ujitokeze tena hata mara moja katika maisha yangu. Siku nikikuona lazima nikwambie nakupenda. Nakupenda sana Kaila.
Nataka kuniambia, lakini sio kuhusu Rii, maana nilishakwambia mara nyingi sana kwamba ile familia hawafai kabisa hata kwa kuoa.
Shangazi, naona mashaka. Mimi najua tu shangazi, kuwa Rii wewe wanchukia. Tena wanchukia. Lakini sasa usichokijua, Mary nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Lakini mimi hapa leo sijaja kuhusu Rii. Wajua kama mwanao Ngoso leo ya pili hayupo nyumbani?
Ameenda wapi?
Hapo mimi sijui. Lakini mara ya mwisho mimi tulipoachana, anambia kama aenda kutafuta urithi wa baba.
Urithi wa baba?
Ndiyo. Hivi shangazi, nikuulize kitu. Urithi upo au vipi?
Ni mtihani mkubwa sana mwanangu. Na nilijua tu kwamba yatatokea haya. Na kwa nini Ngoso ameamua kuondoka kwenda kule bila kunipa taarifa mimi?
Shangazi, mimi swali langu li pale pale. Urithi upo au haupo?
Mwanangu, ni stori ndefu sana. Ni vyema ukaenda afu utarudi baadaye, nitakwambia kila kitu.
Basi sawa, basi acha mimi nende.
Haya, karibu.
Basi haya. No, mtu mzima nyambi.
Ninako kababu yangu hapo.
Haya basi, haya shangazi.
Haya.
Haya mimi naenda.
Haya, karibu tupwa.
Haya. Jihani huo.
Mambo.
Mambo poa.
Mzima.
Sana.
Vipi, umefikia wapi kuhusu kumtafuta Ngoso?
Kwa kusema ukweli, sijataka nikwambie vipi. Maana naona sielewi.
Uelewi nini?
Sasa Rii, acha mimi nikwambie ukweli. Mara ya mwisho Ngoso alipoondoka, aliniambia enda kutafuta urithi. Lakini naona kimya. Nikapiga hesabu, nikamfuata shangazi. Shangazi nilipomuelezea alifanya kama kushtuka. Akanambia nimfuate siku nyingine.
Kwani kuna kitu kinaendelea hapa?
Kitu kinachoendelea ni huo urithi. Sasa sijajua kama upo kweli au haupo.
Sawa. Wewe nenda kwa shangazi, ukirudi utaniambia kuhusu urithi, tujue tunafanya nini.
Basi ndio ni hivyo.
Hivi wewe kijana wangu, katika kijiji kichote umekosa wanawake mpaka ukamuona huyu? Eh? Kila siku nakupigia kelele mwanangu, sitaki huyo binti, simtaki hasa kwenye hii familia yetu, hafai. Kwa nini hutaki kunisikiliza? Eh? Hivi niongee kitu gani ili unielewe? Au unanidharau kwa kuwa mimi sijakutoa kwenye kitovu changu eh?
Lakini tambua wewe ni mwanangu, mtoto wa kaka yangu ni mwanangu, na mmekabidhiwa kwangu. Niongee kitu gani ili unielewe? We kijana, mbona huna adabu? Mbona hunisikilizi? Umekosa adabu kabisa toka umempata yule mpumbavu mwenzio, basi haunielewi kila ninachokuambia. Nifanyeje mwanangu ili unielewe? Na kuelekeza njia sahihi ya kupita mwanangu, lakini hutaki kunielewa. Ukija kuharibikiwa hapo, nimeharibikiwa mimi pia. Kwa hiyo sitaki upite njia isiyo sahihi, lakini hutaki kunielewa.
Lakini shangazi, una mashaka. Mi huyu ndi mwanamke ninayempenda. Hata kama utaniletea mzungu, basi mimi nanchagua huyu.
Mungu wangu nipe uvumilivu mie. Hivi we kijana wewe, nikuletee mzungu umpate Rii, kwa uzuri gani alionao kuwashinda wengine eh? Uzuri gani alionao Rii? Sina kuuliza, uzuri gani alionao kuwashinda wengine? Ina maana wanawake wengine hawafai? Umemuona yule, ile familia mwanangu siitaki. Ukitaka kukubaliana na mimi nisikilize, hutaki. Na wewe narudi upande wako, na wewe umempa nini mwanangu eh? Hujaona wanaume wengine ila huyu tu. Sasa kuanzia leo sitaki nikuone ukiwa na huyu. Muone sura kama ngumi hivi. Kwenu hufunzwi wewe? Hukataliwi? Umeshakatazwa. Mimi mzazi nimekataa, mwanangu yeye anakutaka.
Ri. Ri. Ri.
Toa mguu wako hapa. Basi tambua kuanzia leo mimi nitakuwa sio shangazi yako.
Lakini shangazi wakosea. Tena wakosea sa. Maana we ami alipotaka kukuoa hujachaguliwa. Munjichagua nyewe nyenu. Eti. Na mie kosa si langu. Tushambiwa sa mtu achukua ule anayerizika naye. Sasa mimi ukinileta dede jingine siriziki nalo silitaki. Ni siku mbili tu litakuja kwenda zake huko kwao. Mimi nitaka Rii wangu. Ukitaka na kuletea Rii, hutaki hata kujari. Ntizama uzuri. Ushanifahamu? Mimi nenda zangu.
Hivi tuseme urithi inawezekana ikawa upo kweli huku au nahangaika tu? Manake kila nikifikiria ndoto zile ninazoota tu, leo nitaamini kweli kama urithi inawezekana ikawa upo kwa ndoto. Da, mbona kama nishakurupuka nimekuja huku. Ingawa baba alikuwa akinitokea mara kwa mara, lakini mbona nishahangaika sana, vikwazo havimalizi, matatizo. Wacha niendelee kupambana, inawezekana pengine ikawa upo kweli, lakini changamoto kwa kweli.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini nyumbani kwetu? Nakuuliza, umefuata nini hapa? Au umefurahi shangazi zako alivyonitukana? Nakuuliza wewe, umefurahi? Nakwambia sikutaki, naomba uondoke nyumbani kwetu, sikutaki.
Usichokijua siku zote ni sawa sana usiku wa kiza. Maana usiku wa kiza itakuwa kuna kiza tu, lakini huoni kitu. Na mie ninavyokupenda basi ajua Mungu na mtume. Na halafu usichokijua chingine, mie kila siku nagombana na shangazi yangu kuhusu weye. Nishamwambia kama ataniletea mzungu, ataniletea nchina, lakini mie nataka Rii wangu. Mie nakupenda Rii. Na halafu isitoshe, mie nawe sawa sawa na wale ndege waliofanana, lazima turuke pamoja. Na hili penzi letu sitaki lifike katikati, mie nitaka liwe wewe nke na mimi uwe mume. Hebu kwanza, hebu shusha pressure, usipaniki, usipaniki Rii. Ushanifahamu? Usipaniki. Mimi nakupenda sana kama unavyojua. Wasikia? Mimi nakupenda.
Nishakwambia sikutaki. Niache na maisha yangu, sikupendi. Naomba uondoke nyumbani kwetu tafadhali, naomba uniache na maisha yangu. Utapata anayekupenda na mimi nitapata anayenipenda. Shangazi yako hanitaki. Shangazi yako anitukana sana, kamaliza maneno yote ya duniani. Unanitakia nini mimi? Sikupendi, basi nielewe. Naomba uniache na maisha yangu. Naomba unielewe basi. Shangazi yako mimi hanitaki. Kashasema hataki familia yetu. Wala unielewi.
Kaila. Kaila. Kaila.
Ngoso, Ngoso nakuomba. Ngoso nakuomba. Nakuomba unipende. Sijawahi kumpenda mwanaume hata mmoja katika maisha yangu kama nilivyokupenda wewe. Kama una maji ya kunywa unigaie ninywe japo kidogo. Ngoso nakuomba, nakuomba unipende. Sijawahi kumpenda mwanaume hata mmoja katika maisha yangu kama nilivyokupenda wewe. Nakuomba uniambie unanipenda. Please. Nakupenda sana.
Kaila, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, ila kitu ambacho kwa hukijui, nakupenda sana, nakupenda sana Kaila.
Asante, nakupenda pia.
Kaila, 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 kwa nini umeondoka Kaila? Kaila, najua ulinipenda. Kaila, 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 amka. Kaila, amka. Amka basi japo kidogo Kaila. Kaila, amka basi japo kidogo. Kaila, kwa nini unanikimbia? Mimi nakupenda Kaila. Nakupenda. Nakupenda Kaila, mimi nakupenda. Nakupenda Kaila.
Naomba ubaki hapo kwa muda. Mimi wacha nende, lakini nakuahidi nitakuja kwa ajili yako. Nitakuja Kaila nikakuzike. Nitakuja niuchukue mwili wako ili niuweke sehemu unaostahili. Lakini kwa sasa sina uwezo mwingine Kaila. Lakini tambua kwamba nakupenda sana. Nakupenda sana Kaila. Nakupenda.